CCM imeelekeza maeneo yafuatayo yasimilikishwe: moja, bandari; mbili, posta na simu; tatu, nishati. Ndio maana unaona TANESCO tunaenda kuimiliki sisi, unaona posta na simu tunaenda kuimiliki sisi. Kwa hivyo hata kwa uwekezaji huu, kwa maelekezo ya CCM ya kisera, haiwezekani serikali ikamilikisha bandari kwa sekta binafsi. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo swali naanza, tumekaribisha wawekezaji walete mapendekezo yao, na nijibu hapo swali la kwanza. Watu wanasema wenzetu wale kwamba huyu DP WORLD mlimpataje peke yake tu? Kwa nini peke yake? Kwa nini DP WORLD peke yake? Kwa nini Dubai peke yake? Ukweli ni kwamba tulikaribisha mapendekezo kutoka makampuni mbalimbali duniani, na makampuni 7 yalileta mapendekezo yao. Kampuni ya kwanza inaitwa Hutchison kutoka Hong Kong. Ya pili inaitwa PSI International na yenyewe Hong Kong, China huko huko. Ya tatu DP WORLD Dubai, hii ambayo tunaizungumzia. Ya nne Abu Dhabi Ports kutoka Abu Dhabi. Kule shirikisho la nchi za Kiarabu zipo nchi zingine ndogo ndogo 7. Kama sisi tunavyoona hivi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaundwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Tuliungana Tanganyika na Zanzibar. Kule wapo 7. Wanaunda kitu kinaitwa Shirikisho la Nchi za Kiarabu, UAE. Kwa hiyo kutoka UAE walileta mapendekezo watu wawili, DP WORLD na Abu Dhabi Ports. Watano Adani Ports kutoka India, 6 CMA CGM kutoka Ufaransa, 7 IPM Maersk kutoka Denmark. Kwa swali la kwanza, sio kweli kwamba eti tulimchukua mtu mmoja ndio DP WORLD na kwamba kuna mtu mmoja alilala akaota akamchukua huyo. Hapana. Baada ya uchambuzi wa kina kwa kuzingatia vigezo vya utaalamu, uzoefu na upana wa mtandao ndani ya Afrika, serikali ikajiridhisha kwamba huyu DP WORLD anafaa zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo mambo ambayo tunaongea yanaendelea, inawezekana wenzetu ambao hawakuchukuliwa wamenuna. Kwenye biashara kuna kununiana kwamba kwa nini sio mimi achukuliwe fulani, lakini siku ya mwisho lazima apatikane moja. Kwa hiyo tunazungumzia mtu anaitwa DP WORLD, lakini amechaguliwa kutokana na watu 7.